بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 25 mwezi wa Jumada al-Ula mwaka wa 1441, katika darsa ya kitabu Sharh as-Sunna للإمام المزني رحمه الله تعالى بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. تلفكية قول المصنف رحمه الله: أما بعد. قوله أما بعد هذه كلمة يؤتى بها عند الشروع في المقصود والدخول فيه. أما بعد ni kalima ambayo hutajwa na kuletwa katika maneno wakati anapotaka kuanza mzungumzaji yale makusudio katika maneno yake, anapoanza kuingia katika yale anayoyakusudia kuyazungumza. Alhamdulillah. Amma ba'du fa innaka, na baada ya amma ba'd katika lugha ni lazima ianze fa. Mtu akianza amma ba'd wa amekosea. Amma ba'd akaanza maneno yake bila ya fa, khata. Kwa kinachofuata baada ya amma ba'd ni wajib kianze na nini? Fa, katika lugha, si wajib kisheria, katika lugha, ama itakuwa ni makosa kilugha. Kwa baada ya amma ba'd akaanza fa innaka sa'altani an uwaddiha laka min as-sunnah, ay min al-aqida, umenitaka nikuwekee wazi katika mambo yanayofungamana na aqida. Kwa hivyo sunna hapa yakusudiwa al-aqida. Fa inna al-ulama يطلقون على الكتب المصنفة في الاعتقاد وأصول الدين السنة، kwa sababu wanaovyuoni wakizungumzia vitabu vilivyoandikwa na katika maudhui inayofungamana na i'tiqad huviita as-sunna. Maudhui inayofungamana na msingi wa dini huitwa sunna. Wa min dhalika, na miongoni mwa vitabu hivyo kitabu as-sunna libni Abi Asim rahimahullah, kitabu chake cha aqida amekiita as-sunna. Was-sunna لعبد الله بن الإمام أحمد رحمه الله، سنة الإمام عبد الله بن الإمام أحمد رحمة الله عليهما. وشرح السنة للبربهاري رحمه الله، شرح السنة الإمام البربهاري. وصريح السنة لابن جرير الطبري رحمه الله. أنا vitabu hivi vyote vimeitwa as-sunna. وتسمى الكتب المصنفة في أصول الدين أيضا العقيدة أو الاعتقاد. الإمام اللالكائي أمكيت كتاب شاكي أصول اعتقاد أهل السنة والجماعة، أو العقيدة، العقيدة الواسطية، العقيدة الطحاوية.
Al-aqidatu kadha, al-aqidatu as-safariniyya, وهكذا. وهي مأخوذة من العقد، متكمانا neno al-aqd fundo, لأن المسلم يعقد عليها قلبه من دون شك أو ارتياب. Sababu Muislamu ni kama afunga fundo katika hii itikadi akawa hana shaka nayo kabisa, ni kama fundo liko katika nyoyo za wale wanaoitakidi. Wa mimma yadullu ala hadhihi tasmiya, na hii dalili ni muhimu sana kufahamika kwa sababu wako katika ahlul bid'ah wanaokanusha kuviita vitabu vya i'tiqad al-aqida. Wako katika ahlul bid'ah wanaofanya hivyo, wasema kuwa hili neno aqida halikuja katika Quran wala Sunna. Kwa nini mwaita aqida? Jina hili dalili yake ni kauli ya Mtume sallam, la ya'taqidu qalbu muslimin ala thalathi khisal illa dakhala aljanna. Hapa kataja ya'taqidu, taja aqida. Hautaitakidi moyo wa Muislamu mambo matatu isipokuwa ataingia peponi, ila akhir alhadith. وقد صنف جماعة من أهل العلم مصنفات في الاعتقاد عرفت بعقيدة فلان باعتبار أنه جمعها ورتبها وجمع أدلتها وآمن بها. Na wameandika kikundi cha wanaovyuoni vitabu katika aqida vikajulikana kwa majina yao, aqidat fulani. Kama kwa mfano al-aqidatu as-safariniya ikaitwa kwa jina ambalo linasibishwa kwa mwandishi Safarini rahimahullah. Na majina ya vitabu vya aqida utaviona namna hii, vyaitwa kwa wale walioandika vitabu hivi, na hii ni kwa kuzingatia kuwa yeye ndiye aliyekusanya kitabu kile, walladhi jamaahu, na akakipanga vizuri, kadhalika akakusanya dalili zake na kuziamini. Kwa hivyo hakuna tatizo lolote. Ama kusema hii ni al-aqidatul wasitiyya ya watu wa Wasit, kwa hivyo haituhusu sisi, na hii ni al-aqidatu at-tahawiyya ya Imam at-Tahawi, ni yake, si itikadi ya Muislamu. Huu ni ujinga wa kupita mipaka, sababu ni kutofahamu kuwa imeitwa kwa jina hilo kwa sababu yeye ndiye aliyekusanya, akaipanga, taja dalili zake, akaiamini. Lakini asli ya ile aqida aliyoiandika pale ameitoa katika Quran na Sunna na ijma'u salaf. Si kuwa yeye ndiye mwandishi wa ile aqida ameitunga yeye, hakuna yeyote aliyemtangulia katika itikadi kama ile, la, sio maana yake. Bikhilafi aqaidi ahli albid'ah عندما تضاف إليهم فباعتبار أنهم اخترعوها وأنشأوها. Kinyume na ahli albid'ah, i'tiqadi kinasibishwa na wao, ujue ni huyo ndiye aliyeitunga na akaivumbua itikadi hiyo ikanasibishwa kwake, kama Ash'ari, Maturidiyya na wengineo, Al-Kullabiyya na wengineo. Hao wote hawa ni wao ndio waliotunga itikadi hizi, hazina dalili na hujja katika Quran na Sunna. Wametunga itikadi laflafu kalam alfalasifa, wakakusanya maneno ya falasifa na akili zao zinavyowatuma, wakaweka kuwa ni itikadi. قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله: ليس الاعتقاد لي ولا لمن هو أكبر مني I'tiqadi sio yangu mimi, sio kaona lamia tu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah sema hii lamia ni itikadi yake yeye aliitunga, la, asema itikadi si yangu mimi, bimaana si mimi ndiye itunga, wala liman huwa akbaru minni, wala si kwa yeyote ambaye ni mkubwa kuliko mimi kielimu, bali li'tiqad yu'khadhu 'anillahi subhanahu wa ta'ala, bali itikadi yachukuliwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, maana kutoka katika kitabu chake, wa rasulihi sallallahu alaihi wasallam, bimaana kutoka katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wama ajma'a alayhi salaful umma, na kile ambacho kina ijma' ya wale wema waliotutangulia. Na hii ndiyo aqida salafia, Quran na sunna na ijma'u salaf, ijma' ya wale wema waliotangulia. Qawluhu amran tusabbiru nafsaka ala at-tamassuki bihi. عبر المصنف رحمه الله بقوله تصبر ليبين أن العبد المسلم في خضم تلاطم الفتن وكثرة الشبهات والشرور أحوج ما يكون للصبر على هذا الدين والسنة. تزام المصنف رحمه الله أمامبي أمرا تصبر نفسك على التمسك به، na hii ni kwa sababu sunna huwezi kubakia ndani yake isipokuwa kwa subra ya hali ya juu sana. Sallallahu yu'inana wa iyyakum. Hapa ni kubainisha kuwa mja Muislamu katika mawimbi haya yanayopiga ya fitan na shubuhat kuwa nyingi na shari, ahitaji sana kuwa na subra katika kushikamana na hii dini na sunna. Wa inma yatahassalu hadha at-tasabbur bifi'li al-asbab al-mu'inati alayhi, na hii subra itapatikana ikiwa mtu atafanya sababu zitakazomsaidia katika kuwa na subra. Wa fi muqaddimati hadhihi al-asbab amran, miongoni mwa hizi sababu kuna mbili ambazo ndizo ziko mbele kabisa, zapewa kipaumbele kabisa. Al-amru al-awwal du'a Allah azza wa jalla wal-ilhahu alayhi bit-tawfiq wal-'ismati min al-fitan wa su'aluhu ath-thabat 'ala ad-din was-sunnah. Jambo la kwanza ni kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala na kukariri kumuomba. Kiswahili wasema kuwa mtiriri, daima wamuomba, daima wamuomba Allah subhanahu wa ta'ala akupe tawfiq, kadhalika akuhifadhi kutokamana na fitan, kadhalika kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala akupe thabat, akujalie kuwa imara katika dini na sunna. ولهذا كان أكثر دعاء نبينا الكريم صلى الله عليه وسلم، sababu hiyo ikawa dua ambayo mara nyingi Mtume sallam alikuwa akiomba, ya muqallib alqulub thabbit qalbi ala dinik, muomba Allah thabat. فقالت أم المؤمنين أم سلمة رضي الله عنها، akasema Umm Salama رضي الله عنها، يا رسول الله أو إن القلوب لتتقلب، hivi nyoyo zabadilika? Maana leo waweza kuwa hivi, kesho ukawa vile. Faqala sallallahu alaihi wasallam na'am, Mtume sallam akamwambia ndio. Sallallahu thabat. Inna alquluba baina usbu'ain min asabi' arrahman yuqallibuha kayfa yasha, hizi nyoyo zipo katika vidole viwili vya Allah subhanahu wa ta'ala, uzigeuza anavyotaka yeye. Fa in shaa Allahu azza wa jalla aqamahu wa in shaa Allahu azaghahu. Allah subhanahu wa ta'ala akitaka ataunyoosha moyo wa mwanadamu, na akitaka ataupindisha moyo wa mwanadamu. Kwa Sababu ambazo azitafuta mwenyewe. Falamma zaghu azagha Allahu qulubahum, wewe ndio sababu ya Allah kupindisha moyo wako. Wama rabbuka bidhallamin lilabid. Kwa hiyo jambo la kwanza kukithirisha sana kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala akupe thabat katika dini yake, akupe thabat katika sunna. Wal amru thani, jambo la pili la muhimu sana miongoni mwa sababu za wewe kubaki imara katika sunna, dirasatu kutub al-i'tiqad allati alafaha ulamau ahli sunna المبنية على نصوص الوحيين وما أجمع عليه خير القرون من الصحابة ومن بعدهم. Kusoma vitabu vya itikadi vya aqida walivyoviandika wanawavyuoni wa ahli sunna, vitabu vilivyojengewa na nusus ya wahyaini Quran na sunna na ijma' ya karne zilizobora kabisa, karne za masahaba na waliokuja baada yao. فإن دراسة هذه الكتب النافعة على أهل العلم وحفظها ثم سؤال أهل العلم عما يشكل من أعظم الأسباب المعينة على التصبر على السنة. Katika kusoma vitabu hivi vilivyo na manufaa mengi sana chini ya wanaovyuoni wa ahli sunna na kuvihifadhi, maana kuvihifadhi hifadh, haswa ikiwa vitabu si virefu vahifadhika, iwe ni katika hali ya an-nadhm imeandikwa kimashairi, au viwe katika hali ya an-nathr, lakini ni vitabu sahali waweza kuhifadhi, kama Sharh Sunna lilMuzani, Usul Sunna Imam Ahmad na vinginevyo, wahifadhi. Kisha kuwauliza walio na ilmu katika kila ambacho kimekutatiza. Hii ni miongoni mwa sababu inayosaidia sana kuwa na subra katika sunna. Kwa hiyo hizi ni miongoni mwa sababu katika sababu zinazosaidia watu kuwa na thabat katika sunna. Ya kwanza ni dua, ya pili ni talab alilm, kuitafuta ilmu na kusoma vitabu vya aqida sana baada ya kitabu kingine. Na wako watu wafanye istiza. Mmoja namsikia sema, utawasikia wakijisifu baada ya kitabu hiki wasoma hiki, baada ya kitabu hiki wasoma hiki. Wale wanafunzi wasema tumesoma vitabu kadhaa lakini hawana adabu. Unajua adabu maana yake nini? Adabu maana yake ukae na watu wa bid'a, uwe mumayyi, ukimuona yeye ni mtu wa bid'a lakini ukimuona umtukuze. Sasa akiona yeye hatukuzwi na watu wa sunna kwa sababu mjua mtu wa bid'a hana faida kubwa katika umma mpaka atubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Labda awe ni dereva wa gari, yasaidia katika mambo ya kuwa ni dereva, ama kwa mfano awe yeye ni muuzaji katika duka katika mujtamaa, yasaidia kuwauzia watu na kununua, mambo kama hayo. Lakini katika dini huyu apeleka watu kombo, apeleka watu siko. Kwa hivyo hastahiki huyu kutukuzwa, bali katika kumtukuza ni kumghadhibisha nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hili ndilo linalomkera, sio kwa yule mtoto hana adabu. Na mimi mara nyingi mmechunguza watu wale vijana wale hawana adabu, ankufanya nini? Nionyeshe mmoja yule pale katika wanafunzi ankukosea adabu. Wanafunzi sikusudii watu wa mtaani, manake wako watu wa mtaani wale huja kasikiliza darsa hivi ana hamasa huyo, mi salafi mimi. Ukileta maneno mawili matatu wala makofi. Nini? Salafi mimi. Sasa ndio salafi unavyokuamrisha hivyo, upige watu makofi. Lakini Hii nikumbusha kile kisa cha kuchekesha cha yule Hanbali mmoja alikuwa mlevi. Mmoja katika Hanabila alikuwa mlevi. Allah isamihu. Sa Hanabila alikuwa itikadi yao ni ahli sunna. Akakutana na bwana mmoja katika ahlul bid'ah yosema haula alhanabila kadha wa haula alhanabila kadha wa kadha, awatukana. Akamwambia isma ya hadha, mlevi umwambie min alhanabila man yatlubu alilm walhadith, wako katika Hanabila watu watafuta ilmu, soma hadith, wapokea hadith. Wa min alhanabila mithli asfa'u an-nas, na kuna Hanabila kama mimi jilevi jilevi, Allah nisamee, kazi yangu kupiga watu makofi kama wewe, piga makofi kisawa sawa, fanya adabu. Sasa hao mimi usiniulize mtu ambaye hata simjui mimi, labda pengine iwasikiliza maskini amependa dawa lakini hajakaa chini akasoma akawa na akhlaq na adab, lakini yuko katika kheri. Na hiyo taksira alikuwa nayo, maadamu yuipenda sunna yuko katika kheri, ni mbora kuliko wewe uliye na tabia nzuri lakini mtu wa bid'a. Hamwezi kuwa sawa. Huyo ni mbora kuliko wewe. Al-Imam Ahmad rahimahullah ta'ala yaqul quburu fusaqi ahli sunnati rawda min riyad al-janna wa quburu ubad ahli al-bid'a hufar au hufra min hufar an-nar. هذا الإمام أحمد رحمة الله عليه فاسق katika ahli sunna, sema Imam Ahmad kaburi lake ni bustani katika bustani ya pepo, maadamu ni katika ahli sunna. Na abid katika ahli bid'ah jitu jizushi kabisa, sababu ya ibada zake za uzushi ni shimo katika mashimo ya moto. Maneno kama azungumza Imam Ahmad rahmatullah alayhi, si mimi, al-Imam Ahmad ibn Hanbal asema maneno haya, kumaanisha kuwa mtu ambaye ni katika watu wa sunna, aipenda sunna hata akawa fasik kwa mfano katika vitendo vyake, lakini yuko katika kheri, huwezi kumfananisha na mtu wa bid'a hata siku moja, hawezi kuwa sawa. Na hatusemi hivi kuwatujuzishia watu kuwa mafusaq, la, nitasema katika kupima baina hawa wawili. Lakini utaona wakifanya istihza na wale wanaosoma vitabu vya aqida ya ahli sunna, hasa wakishindana awam kule. Mimi nahudhuria kule sasa, alhamdulillah, mimi kukaa tu pale amna, nafikiri nimehudhuria kama vitabu 10 hivi. Mimi naona nyinyi kitabu kimoja sasa mwaka wa 4, sadala mtamaliza lini nyinyi? Jambo, lakini sisi utaona ushindana sasa. Sasa akiambia ule shekhe wa uzushi kule, wao wasema hivi na hivi. Sasa atatengeza vipi pale ili watu wafahamu kwa kile tunachokifanya ni sawa? Ndio utaona si muhimu soma vitabu vingi, muhimu kuwa na adabu. Ni kweli adabu ni muhimu sana, lakini ukizungumza hivyo si wewe usomeshe vitabu vingi alafu muwe na adabu. Wewe somesha vingi watu waelewe dini ya Allah, kisha kuwa na adabu. Kwa nini wasomeshe hicho hicho kimoja? Kwa mfano miaka 5 6 umebaki katika kitabu kimoja miaka 5 6, usoma nini? Soma kitabu fulani miaka 5 6 kitabu kimoja, alafu watu wana adabu na elimu. Umri huu mfupi, Allahu musta'an. Kwa hiyo watu watakana wasome kwa wingi vitabu vya aqida, kimoja baada ya kimoja, hasa vitabu vya aqida vilivyoandikwa na ulama usalaf, wanaovioni wale wakali, kama mfano hiki cha Imam al-Muzani rahmatullahi alayhi na vinginevyo. Qawluhu watadra'u bihi anka shubha al-aqawil. Qala fashubahu al-mudillatu إن صادفت قلبا خاليا من الاعتقاد والإيمان الصحيح تمكنت منه وأثرت فيه تأثيرا بالغا. Hizi shubha zinazopoteza watu zikikumbana na moyo ambao ni mweupe, hauna itikadi Mweupe simaanishi msafi, yani hauna i'tiqad na imani sahihi, yani mtupu. Basi zile shubha humakinika katika moyo kama ule, zikakaa na zikaathiri sana katika moyo wake. Na wewe chunguza, wengi katika wale vijana waliokuwa kisha wasisome itikadi sahihi, ghafla waje kuwaona ndio maadui wakubwa wa i'tiqadi ahli sunnati wal jamaa, kwa sababu zile itikadi potofu zimekutana na nyoyo ambazo ni tupu, hazina kitu, hazina itikadi sahihi, ndio maana wakaweza kuathiri pakubwa sana. Falabdu bihajatin masatin لأن يملأ قلبه بالإيمان الصحيح والاعتقاد السليم بدلائله من كتاب الله وسنة نبيه صلى الله عليه وسلم، ليحفظ دينه من شبه الأقاويل وبدع الزائغين. Mja ahitaji sana kujaza moyo wake imani sahihi na itikadi iliyosalimika kwa dalili za Quran na sunna ya Mtume sallam, ili ahifadhi dini yake kutokamana na hizi shubha katika kauli za watu wa bid'a na bid'a za wapotofu. Wataqaddama anna min ahammi ma yu'inu ala dhalika hifdhu hadhihi almukhtasarat fi al-i'tiqad wa dirasatuha. Na tulitangulia kutaja sema hapo nyuma kuwa miongoni mwa sababu kubwa zinazosaidia katika jambo hili ni kuhifadhi hizi mukhtasarat katika aqida na kusoma. Ilmu ndiyo itakayokuhifadhi biidhnillahi ta'ala kutokamana na kupinda. Ilmu ikijaa ya aqida katika moyo wa mtu ni ngumu sana, ni ngumu sana kumbadilisha, kumweka katika upotofu, kwa sababu tayari amebeba itikadi sahihi katika moyo wake. Maadamu moyo wake umebeba itikadi sahihi, basi kumbadilisha huyo mtu ni ngumu sana, bali kwa uwezo wa Allah atabakia imara katika haki ikiwa ni mpenda haki. Wa qawluhu wa muhdathat ad-dallin, هذه المحدثات والبدع كثيرة جدا لا حد لها ولا عد. Mambo ya uzushi na bid'a leo ni mengi, na kila tukisonga mbele kuwa mbali na nuru ya utume, bimaana kuwa mbali na ule wakati aliyotumilizwa Mtume sallama, kila miaka ikisonga mbele na bid'a zazidi. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokataza bid'a hakuzitaja kwa majina. Al-maulid bid'a, al-khitma bid'a, al-kadha bid'a, hii ni bid'a, hii ni, hakusema hivi. Asema fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala. So bid'a nyingi. Sasa kwa neno lake hili ambalo limekusanya bid'a zote, sa Mtume sallam u'tiya jawami' al-kalim, azungumza maneno machache ambayo yana maana kubwa. Bid'a zote zikaingia ndani, hakuna inayotoka nje. Sasa we shangaa mtu wa bid'a akwambie nipe dalili katika Quran au Sunna inayosema kuwa kwa mfano maulidi bid'a. Wajua yataka nini? Atakasema fa innal maulida bid'atun, mfano kama hivi. Ndio mmoja katika wale watu wa sunna matata jeuri alivyoambiwa suala kama hilo akasema hivi, dalili kwa wenye akili timamu zishatajwa, dalili kwa wenye akili ndogo kama wewe hatujui ziko wapi. Usiyofahamu. Watu wenye akili ndogo kama wewe wasiofahamu, mimi sijui dalili zao ziko wapi, lakini ikiwa dalili zimetajwa za wale wenye nini, wenye akili, wewe hutosheleki na maneno ya Mtume sallam akisema man ahdatha fi amrina hadha ma laysa fahuwa raddun, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun, fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fi an-nar. Hujatosheka na maneno ya Mtume sallam, ukajiepusha na uzushi, ukashikamana na sunna za Mtume sallam. Kwa hiyo bid'a ni nyingi, hazina mipaka wala idadi. Wasalamatu minha kulliha إنما يكون بالاعتصام بالكتاب والسنة كما قال تعالى ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم. Kusalimika na bid'a zote hizi ni kushikamana na Qur'ani na Sunna. Allah subhanahu wa ta'ala, anayeshikamana na Allah, maana akashikamana na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na uongofu Allah aliyoteremsha, huyu ameongozwa katika njia iliyonyoka. وقال تعالى وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه, hii ni njia yangu iliyonyooka ifuateni. Tayari njia ishawekwa, haikuongojei wewe uzue ile njia, tayari njia ishawekwa, wewe juu yako kufanya nini? Fattabi'uhu, ni kufuata. Wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili, wala msifuate vijinjia njia hivyo, nao ni hao watu wa bid'a wanaozua, vitawapoteza kutokana na njia ya sawa iliyonyoka. Qawluhu waqad sharahtu laka minhajan mudihan. Bayana al-musannif rahimahullah anna manhaja ahli al-haqi mudihun lis-sirat al-mustaqim. Hapa abainisha mwandishi rahimahullah kuwa manhaja ahlul haqi, manhaja ahlus sunna ni yenye kuweka wazi njia iliyonyoka. Wa mudhihun li tariqi jannati an-na'im, ni yenye kuweka wazi njia inayowaelekeza watu katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala iliyo kila aina ya starehe, iliyo na kila aina ya starehe ndani yake. Wa tahqiqi hadha al-manhaj yakunu awwalan bi islah al-mu'taqad, wa tahqiqu hadha al-manhaj yakunu awwalan bi islah al-mu'taqad wa tahqiqihi, na kuhakiki hii manhaj mwanzo ni kutengeneza itikadi na kuihakiki itikadi ya ahli sunna katika moyo wako. Thumma al-inaya biibadati Allah subhanahu wa ta'ala bitaqarrubi ilayhi bima yuhibbuhu wa yardah, kisha kuwa na inaya na kujishughulisha na kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na kujikaribisha na Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale anayoyapenda na kuyaridhia. فالأساس يكون بتصحيح العقيدة التي يبني عليها العبد أعماله وطاعاته وقرباته لله سبحانه وتعالى. Kwa hivyo msingi huwa kwa kutengeneza mwanzo na kusahihisha itikadi ambayo juu yake mja hujengea amali zake na ibada anazojikaribisha nazo na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mwanzo atengeneze msingi, kisha ndio kinachofuata nini? Ni jengo. Ndio jengo lake liwe imara madhubuti. Ama bila ya msingi wa aqida, basi jengo lake litakuwa haliko imara. Qawluhu lam alu nafsi wa iyyaka fihi nushan. Ashara al-musannif rahimahullah أنه ببيان منهج وعقيدة أهل السنة والجماعة أراد نصح نفسه أولا ثم نصح من سأله. Hapa aishiria mwandishi rahimahullah kwa kubainisha manhaj na itikadi ya ahli sunnati wal jamaa, alichokusudia ni nasaha kwa nafsi yake mwanzo, kisha nasaha kwa yule aliyemuuliza. وفي هذا تنبيه لطيف أنه على المسلم أن يجتهد أولا في نصح نفسه بتحري العقيدة الصحيحة المبنية على الكتاب والسنة، لأن هذه العقيدة هي التي سيلقى بها ربه يوم القيامة، وتكون بها نجاته من النيران وفوزه بأعالي الجنان. Na hapa kuna tambihi latif, kitizama utakuta kuwa kuna tambihi ya kuwa Muislamu atakikana mwanzo kabisa ajinasihi nafsi yake kwa kuitakia kheri nafsi yake, kuiongoza nafsi yake mwanzo kwa kufanya bidii kuijua itikadi sahihi iliyojengewa na Qur'ani na Sunna, kwa sababu hii itikadi ndiyo atakayokutana nayo Mola wake kesho siku ya Kiyama, Atakutana Mola wake na hii itikadi siku ya Kiyama, na kule kuokoka kwake na moto na kufaulu kupata daraja za juu za peponi kutaangaliwa na itikadi yake anayoitakidi katika moyo wake, ndio apate rehma za Allah subhanahu wa ta'ala, aingizwe peponi na kuepushwa na moto. Wa min almuhali an ya'rifa almuslimu alaqidata as-sahihata allati yanju biha amama rabbil alamin illa min kitabillahi subhanahu wa ta'ala wa sunnati rasulih sallallahu alayhi wasallam wama ajma alayhi salafu hadhihi al-umma. Ni muhali, haiwezekani Muislamu kuijua itikadi sahihi ambayo biidhnillah itamuokoa kesho mbele ya Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala, isipokuwa kutoka katika kitabu cha Allah na sunna ya mtume wake sallallahu alaihi wasallam na ijma' ya salaf wa ummahu, ijma'u salaf al-umma. يقول شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله في بيان وجوب التزام الدليل من الكتاب والسنة في أبواب الاعتقاد وأصول الدين. شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله katika kubainisha wajibu wa kulazimiana na dalili katika Qur'ani na Sunna katika mlango wa itikadi na misingi ya dini, yasema man faraqa ad-dalil dhalla sabil, mwenye kuiacha dalili atapotea njia. Bimaana kila unachokiitakidi lazima uwe na dalili nacho katika Qur'an na Sunna na ijma' ya salaf al-umma. وقال ابن أبي العز الحنفي رحمه الله شارح العقيدة الطحاوية، kiangalia sharh ya al-Aqida at-Tahawiyya ukurasa wa 9 utaona maneno haya: kaifa yuramu al-wusulu ila ilmi al-usul bighairi ma'rifati ma jaa bihi ar-rasul sallallahu alayhi wasallam. Vipi mtu atakusudia kufika katika ilmu ya msingi wa kisheria, ilmu ya misingi, yani ilmu ya i'tiqad, bila ya kujua yale aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Haiwezekani. قوله ذي الرشد والتسديد أي الذي لا ينال أو لا ينال الرشاد والسداد والتوفيق إلا منه. ذي الرشد والتسديد akusudia yule ambaye huwezi kupata uongofu na usawa na tawfiq isipokuwa kutoka kwake. Fahuwa wahdahu almuwaffiq walhadi ila sawa'i sabil, yeye peke yake ndiye anayeafikisha na kuongoza watu katika njia ya sawa. Qawlu بدأت فيه بحمد الله ذي الرشد والتسديد، أي بدأ المصنف رحمه الله رسالته بحمد الله تعالى اقتداء بكتاب الله العزيز وبسنة النبي صلى الله عليه وسلم. Ameanza mwandishi risala yake kwa kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, na hili amelifanya kuiga kitabu cha Allah kitukufu na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi وسلم. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وبارك الله فيك.